Mwanaume, mwanamke, unaweza kufanya maamuzi ambayo yakafungulia mlango wa laana itakayotesa vizazi vingi vijavyo. Hebu sikia habari hii. Mzee mmoja alisafiri, na kwenye kusafiri kwake akachukua kahaba, akachukua malaya, akaingia kwake na akampa ujauzito. Baadaye anakuja kugundua kwamba yule malaya alikuwa ni mkamwana wake, yaani mke wa mtoto wake. Huyu mzee kupitia kitendo hiki akawa amefungulia mlango. Mjukuu wake wa mbele akaja akaoa kahaba na akamzalisha. Mjukuu wake wa mbele ni Mfalme Daudi. Akajikuta anaoa wake 300 na bado hawakumtosha, akaua mtu ili achukue mkewe. Mjukuu wake mwingine anaitwa Mfalme Suleimani. Akaoa wake 700 na masuria 300, yani maawala. Ndani ya ukoo huo kuna kijana anaitwa Amnoni, akambaka dada yake ya sister. So huyu baba alianza kuchukua kahaba tu, lakini kumbe ni mlango uliokuwa umefunguliwa ambao yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa ameufungua, na ukaendelea kuitesa familia nzima, vizazi hata vizazi. Ukifanya maamuzi ya kipumbavu utaharibu chain ya familia yako na kuingiza matabia ya ajabu kabisa. Utaingiza uchafu wa ajabu kwenye familia na ukoo mzima, na ukatesa vizazi hata vizazi. Utakuwa unafungulia mlango wa mapepo, mlango wa mashetani, mlango wa majini ambao utakuja kuwatesa wengine ambao watashindwa hata kujua chanzo chake ni kipi. Ni kweli unaweza kuvaa kondomu ili kuzuia mbegu, lakini kuvaa kondomu haizuii connection ya kiroho ambayo inapatikana kati yako na mtu mwingine.